Kimya.
Tutaweka nati, tutaweka pima hatua 70, tutaweka nati. Alafu pale katikati 70 kwa 70 ndipo tutakapofanyia kazi. Sasa tunachokwenda kufanya hapa kinaitwa site analysis. Tutakuwa tunaiangalia hii ardhi yetu kwamba imekaakaaje. Je, tutaangalia je, maji mnafikiri huwa yanatoka wapi yanaelekea upande gani? Jua linatoka wapi linazamia wapi? Sawa. Lakini vile vile tutaangalia aina ya udongo tuliokuwa nao. Lakini vile vile tutaangalia afya ya udongo wetu ukoje. Lakini tutaangalia ni element gani au ni vitu gani ambavyo viko kwenye hili shamba na hatupaswi kuvitoa. Kwa mfano kama hapa sasa hivi nafikiri hayo ni matunda. Uongo kweli?
Kweli.
Maana yake kama umemleta mtu mwingine ametoka Kilolo, hakuna matunda kama hayo. Waliotoka Ibwanze hakuna matunda ya namna hiyo. Waliotoka Mdabulo hakuna matunda ya namna hiyo. Na ndio maana lazima mfanye tour kwenye shamba. Kwa sababu ukimleta mtu wa Mdabulo, ukimleta mtu wa Mafinga, kesho unakuja kukuta amekata na kijua kwamba ni mti pori hauna matunda. Na hivyo ndio vitu vingi ambavyo unakuta kwenye organization nyingi ama kwenye shule nyingi wanaviharibu wanafunzi kwa sababu hawana tabia kila anapoingia mgeni kwenye kituo chake kuonyesha kwamba bwana, leo umeshaingia wewe mgeni, ngoja tukutembeze. Unatakiwa ufanye tour kwenye shamba lote ama kwenye eneo lako lile. Hata kama ni nyumbani kwako, akifika mgeni lazima umtembeze. Umwambie bwana, hii unaona ni bustani. Haya jamani, haya ni matunda. Hapa kuna choo, hapa kuna bafu, hapa kuna sehemu ya kutupa takataka zinazooza. Hapa kuna sehemu ya kutupa takataka ambazo haziozi. Hii ni njia. Wale ni kuku. Hata kama unaona ni kuku kabisa, naambia wale ni kuku. Kwa sababu kuna sehemu nyingine watu hawajui. Anaweza kafikiri ni ndege, na afika asubuhi amechukua manati amemshampiga, anajua ni ndege. Kwa hiyo cha kwanza huwa inabidi mnafanya tour kwenye nyumba yako, kwenye vituo vyenu, sehemu yoyote ile lazima mnafanya tour ili kila mtu ajue kwamba ni kitu gani kinachoendelea kwenye site yako. Na huwa tunashauri muwe angalau una tepu ile nyekundu unapokwenda kufanya project kama hizi, ili kama kuna mti kama huu basi mnauwekea alama. Na mtu akija kuona ana alama hawezi kuukata. Kwa maana yake miti yetu tunayoiona hii yenye mikubwa kweli, maana yake hatutaikata, itaendelea kubaki. Sawa. Lakini tunategemea sisi kuanzia kesho muda wetu mwingi tufanye kazi hapa. Kwa shamba lako lolote lile, cha kwanza ambacho huwa unabidi ukijue, maandiko, cha kwanza unachobidi ukijue ni eneo la eneo lako. Uweze kujua kwamba mimi shamba langu lina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo unatakiwa ujue eneo, lakini unatakiwa ujue mzingo wa eneo lako, kwa sababu kuna kipindi utahitaji kuweka fence. Lazima ujue, je, zile poles, ile miti ambayo unaichomeka chomeka ile utahitaji mingapi. Lazima ujue circumference, mzunguko wa lile shamba lako, ili kama unaenda kununua barbed wire kwa ajili ya kuzungushia kwa ajili ya fence, lazima ujue kwamba utahitaji fence ya urefu kiasi gani. Hata kama utaenda kutaka kutengeneza life fence kwa kununua miti, itakusaidia wewe kujua nahitaji kununua miche mingapi ya miti kwa ajili ya kutengeneza life fence. Sawa. Hivyo vitu vyote lazima uvijue. Lakini kingine ambacho unatakiwa ukijue ni slope au mlalo wa shamba lako. Je, lina mlima kiasi gani na mteremko kiasi gani? Sasa ile wewe inakwenda kukusaidia baada ya kujua kwamba shamba langu lina mlalo, itakusaidia kwamba maji yanatoka upande gani na yanaelekea upande gani.
Ili sasa ikupe wewe uwezo wa kuzuia mmomonyoko wa udongo kwamba je, kontua zako utaziwekaje? Sawa jamani? Hivyo vitu lazima vyote mvielewe. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukijue, majirani zako wanafanya shughuli zipi? Je, ni shughuli za kilimo? Lazima uwajue. Wanafanya shughuli zako za mifugo, lazima uzijue. Kwa hiyo lazima ujue shughuli za wenzako wanaokuzunguka wanafanya nini. Kwa sababu wewe unaweza ukapanda matunda yako hapa, unaweza ukapanda mahindi, lakini jirani yako pale ana ng'ombe. Maana yake wakitoka tu wale ng'ombe pale, step ya pili wanakuja kwenye shamba lako. Ndio maana pale tutakuwa tunajifunza kitu kinachoitwa sector analysis. Vitu ambavyo vitakuja ku affect wewe, vitakavyokuja kuharibu wewe project yako. Vipo vingine vya ndani, vipo vingine vya nje. Na vile vya nje lazima sasa uanze kutafutia majawabu kwamba utafanyeje. Kama mwenzako jirani anafuga ng'ombe, maana yake huna ujanja. Huwezi kupanda mahindi hapa kama jirani yako ana ng'ombe na haujaweka fence. Huwezi kupanda matunda kama mwenzako pale jirani yako ana ng'ombe, kwa sababu atatoka pale atakuja kuharibu site yako. Ndio maana tunasema kwamba ni site analysis. Lakini vitu vingine ambavyo unaweza kuvifanya ni kujifunza, je, majirani zako maeneo haya wanalima nini? Unaweza ukajitokea sehemu nyingine huko unakuja unaanza kulima mpunga, kumbe mpunga huwa haukubali. Mimi nimewahi kwenda sehemu moja hivi, nilifika nikajifanya mjanja, nilipoona ardhi ile bwana nyeusi na nini, nikaanza kupanda mimea yangu pale na nini na nini, wala sikutaka kutumia mbolea. Mzee mmoja akapita pale akaniangalia akasema, vipi unapanda bila mbolea? Nikamwambia mbona udongo mzuri sana huu. Akasema aro aro. Akaondoka zake. Kuota pale kilikuwa hakioti kitu, kumbe ule udongo uliunguzwa na volkano. Kwa yule ni mkaa kabisa, haufai kwa chochote kile, huwezi kupanda chochote. Na ndio maana permaculture inasema uliza wenyeji. Sawa. Lakini unapokuwa kwenye site yako kama hii, lazima uangalie upepo unatoka wapi na unakwenda wapi. Upepo unakwenda kukusaidia wewe unapotaka kupanda miti kwa ajili ya kuzuia upepo. Unaweza ukapanda miti ambayo inazuia upepo sehemu ambapo upepo unaelekea. Kumbe unatakiwa upande miti ya kuzuia upepo sehemu ile ambayo upepo unatoka. Lakini vile vile kwenye shamba lako lazima uwe unaangalia, je, kuna vitu gani ambavyo sio vya kawaida vinaota kwenye shamba lako ambavyo vinajitokeza, ambavyo kwa mfano kuna mimea mingine unakuta haifai hata kutumika kwenye composting. Vyote hivyo lazima unapofanya site analysis unaviangalia hivi. Alafu baadaye ndio unaanza sasa kwamba kumbe hapa 70 kwa kwenda hivi na hata 70 kwa kwenda hivi. Kishamaliza hapo, itabidi sasa tujue kwamba asubuhi tunapokuja tunakuja na makwanja, tunakuja kuanza kusafisha ile eneo, na wakati watu wengine watakuwa tayari wanaanza kulima kontua. Sasa kabla ya hilo tulete ile A-frame yetu.
Labda niulize mwalimu swali. Samahani, naomba niulize kitu kimoja. Kwa mfano ulivyozungumzia kwa habari ya miti kama hii ya matunda.
A-frame kile tulichokuwa tumekitengeneza cha
Kwa mfano kama miti ya matunda ambayo unasema kwamba inatakiwa kama kwenye shamba lako, yani lazima mtu kama akifika uweke alama. Sasa kwa mfano kama miti kama hiyo umepima ina eneo lako, kuna miti mikubwa ambayo huwa inakuwa yani mikubwa sana, na hilo eneo naliona kwamba hilo linafaa kwa ajili ya kilimo. Sasa unataka upande hata hayo si matunda mengine, mboga mboga. Sasa kivuli, yani kwa habari mwingine unakuwa na kivuli kama ule pale. Sasa katika eneo lako ambalo umelipima, sasa sikutakuwa na kivuli, je, utafanyaje kuna nini kukwepa pale? Kwa sababu kama mmea umepanda pale Ina maana ule mmea mwingine ambao utapanda chini kwa sababu ya kivuli utadhoofika, utafanyaje?
Maana sasa lazima tutafute kitu kingine ambacho tutapanda vile kama cover crops ya pale, kitakachokubali ukipanda chini ya ule mti.
Sawa sawa.
Kwa mfano na imani pale, kwa mfano ukipanda viazi vile vinavyotambaa vile, na imani pale vitakubali.
Vinavyotambaa. Sawa sawa.
Na ndio maana tunataka tutengeneze kama msitu fulani hapa ambapo kuna vitu vingine, si kwa maana ya kwamba ni kivuli. Unaweza ukapanda mti kama ule, lakini ukapanda passion fruits pale kwa siku za baadaye ikaanza kutambaa.
Sawa sawa.
Na kwa mfano kama sasa hivi, kwa sababu hatutegemee tupande mti wa matunda sasa hivi alafu tupande na passion fruits maeneo hayo, kwa sababu ule mti utakuwa unakuwa taratibu. Sasa kwa kupitia tayari miti ambayo ipo, maana yake hii itakuwa ina support vitu vingine.
Sawa sawa.
Kwa mfano ule pale unawezekana ukawa ni mti poli, hauna matunda, hauna nini, lakini sisi ule utatusaidia tutakapopanda passion fruits pale, utatusupport sisi, tutapata matunda, lakini si ya mti ule, lakini tutapata passion fruit kutoka pale.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Sawa jamani? Kwa hiyo tunasemaga one element must support many function. Kwa hiyo ndicho tutakachokifanya. Sasa kwa tunakifanya sawa. Tukishapima kazi tutakayofanya kesho, nataka tufundishane kuhusu matumizi ya apron. Ilete eh? Hii ni apron jamani. Sielewi. Wewe
Ndio.
hiyo kwanza sasa hii huwa inaitwa ni apron. Kwa sababu tumeshaambizana. Ukiangalia maana yake maji yanatoka upande wa huku yanashuka chini, mengine yanatoka upande wa huko yanakuja huku chini, mengine yanatoka upande wa huko yanashuka upande wa huko. Alafu na ndio maana ukiangalia hapa unakuta sasa kuna kama mchanga. Umeona? Sasa huu mchanga kwenye hii njia ndio unaotuonyesha kabisa complete kwamba huko ni mwinuko, huku ni mwinuko, hapa katikati ni bonde. Na ndio maana kuna maji ambayo unakuta huwa yanavuka kutoka kule yakija upande wa huku chini, na mengine yanatoka huku kuja hapa. Kinachotokea ni nini? Yanapotoka maji yanaposafisha kutoka yanapokuwa yanasafiri kutoka kule juu yanakuja, maana yake yanachukua ule udongo wa juu. Kwa hiyo inasababisha mmomonyoko wa rain na soil erosion. Yakishafika hapa yanaanza kwenda huko chini. Kwa hiyo yanaondoka na ile rutuba yote ya ile shamba yanakwenda huko chini. Sawa. Sasa lengo letu sisi tunachotaka sasa ifike mahala tuzuie haya maji. Tuzuie haya maji yawe na uwezo wa kukaa kwenye mitaro yetu iliyoko hapa, yasiende huko chini, yatabakia hapa. Tutazuiaje? Lazima tuwe tunapima kontua. Kontua mara nyingi huwa zinakuwa zinaunganisha sehemu zote ambazo ziko sawa na zina urefu, yani zina height sawa kutoka usawa wa bahari. Umeshaelewa? Kwa hiyo tutakapokuwa tunapima ile kontua yetu haitanyooka hivi, hapana. Itanyoka, unaweza tukaanzia hapa lakini ikaenda kule chini. Sasa kipimo chetu ambacho tutakitumia kesho asubuhi, wakati wengine wanasafisha na kutengeneza compost na vitu vingine, sisi tutakuwa tunapima kwa kutumia hii. Tunaipimaje hii? Kwa mfano hapa jaribu kuweka alama unapo sasa kutaka kutafuta, kwa sababu hii chupa yetu sawa, hii ni kama vipima, tunategemea mwishoni mwa siku iwe inacheza hapa katikati. Maana lazima tuhakikishe kwamba inacheza hapa katikati. Sasa mtajuaje? Mimi nilikuwa nimejaribu kuweka hii alama hapa katikati, uone kama ni katikati.
Ah, 70 ndo hapo.
Hapa 50. Ni 50, ikiisha ni 50.
50, ndio.
Kwa Yule.
Kwa Iongeze tena 20.
Kwa hiyo achia. Achia.